Naam, shukran sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen ndani ya studio, ikiwa tunazungumzia swala zima la elimu, wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE kujiunga na shule za sekondari na wale ambao walifanya mtihani wa gredi ya 6 kujiunga na shule za sekondari ya msingi. Kwa hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Samburu ambako tunaungana na mwanahabari wetu Boniface Barasa aweze kutueleza yale ambayo ametuandalia kuhusiana na mada yetu. Kwako Boniface.
Naam, shukran sana Mwanahamisi Amadi, na tunakujia moja kwa moja toka mjini Maralal, kaunti ya Samburu, na swala zima tunalotupia jicho kwa leo ni mchakato mzima utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC, hasa ikifahamika kwamba wadau elimu wana jukumu la kufanikisha utekelezaji wa sekondari msingi. Na moja kwa moja tunasema naye mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini tawi la Samburu KNUT. Mwanzo jitambulishe kwa majina na wadau elimu wanapolenga kufanikisha utekelezaji wa sekondari msingi, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Musa Abdile, mimi ni mwenyekiti wa chama cha walimu Samburu. Leo basi tunasubiri matokeo ya KPSEA na tunatarajia mambo yatakuwa mazuri. Tutapokea haya matokeo vile itakuwa inatokea, na nafikiria ni kujitayarisha tu kwa hali ya kujoin junior secondary school, sababu junior secondary tuliambiwa iko katika primary na primary iko na zile madarasa watoto walikuwa wanasomea, so haitakuwa mzigo kubwa kwa sababu kama shule ilikuwa na three streams ya grade 6, sasa itakuwa na the same grade 7 itakuwa na three streams. Those classes are already available. We only need to adjust some few things here and there.
Naam, asante. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini tawi la Samburu KNUT. Wacha tuseme pia na bwana huyu ambaye ni mzazi.
Kwa majina naitwa Gerard Kengori. So mi naweza sema hata kama isipokuwa serikali ilikimbilia sana hii jambo ya CBC ingekuwa scrapped, ndio wakae kwa muda watengeneze mambo, hata kama watachukua miaka 5 ama miaka ngapi, wakuje na kitu nzuri, kitu mwafaka. Lakini sasa walikimbia, sisi wazazi tunaumia, kazi hakuna. So hapo hivyo serikali ilegeze kamba kidogo, juu sasa wale watoto hata tunawasikia mtihani itatoka leo, yes itatoka, lakini watoto wataremain kwa zile darasa tu, wataremain kwa ile shule tu. So hakuna ati kusema ati mtoto wa huyo mwenye anaenda class 7 hakuna venye anaweza enda shule ya sekondari juu bado ni mdogo, ako na miaka 13.
Asante.
Sasa atafanya namna gani?
Asante.
Asante.
Ndizo kauli za wenyeji hapa. Huyo ni mzazi ambaye anaibua kauli zake kwamba kutokana na mkanganyiko ulioko angependekeza kwamba mtaala huu mpya uweze kufutiliwa mbali na kusalia na ule mtaala wa zamani wa 844. Na pia vile vile yule mwenyekiti wa KNUT tawi hili la Samburu anashikilia kwamba japo kwamba wao kama walimu wamejiandaa ama utayari wao uko tisti kufanikisha mtaala huu mpya, tatizo kuu ambalo huenda likayumbisha elimu hii ya sekondari msingi huenda ikawa ni swala tata la ukosefu ama uhaba wa mahabara. Kufikia hapo, Mwanahamisi Amadi, niruhusu nizame na kuregesha shukani kwako studioni.
Asante sana mwanahabari wetu chipukizi huyo Boniface Barasa kutoka Samburu. Tunarejea hapa ndani. Mwalimu, naona kuna suala ambalo ule mzazi amelizungumzia na pengine watu wengi watakuwa wanajiuliza hilo. Wanasema kwamba hawa watoto walikuwa ni kama bado ni wadogo na hawako tayari kuweza kupatiwa masomo ya sekondari.
Naam.
Pengine haya masomo haya ya sekondari msingi ni masomo ambayo yananuia kufanywa kiaina gani ili kutompatia ule mtoto shock? Unajua wakati mwingine kuna kuaga na ile culture shock ukifika mahali. Huyu mtoto alikuwa bado ana akili za kitoto huku nyuma, lakini sasa anaambiwa unakwenda sekondari. Wamejiandaa vipi mwalimu, mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanapata ile smooth transition kutoka huku kwa grade 6 kuingia katika sekondari ya msingi?
Aya, asante sana Mwanahamisi. Kusema ukweli, wacha kwanza nishukuru sana ile kamati ambayo ilionelea kwamba hii shule ya upili awalia ama msingi ibaki pale katika shule za msingi. Maanake unakuta kwamba katika grade la 6 Walimu wako na tajriba, maanake wamekuwa nao mambo haya ya CBC. Kwa hivyo ile ambayo kuenda mbele kwenda kwa junior itakuwa rahisi sana, maanake tuna walimu ambao wataweza kupendekeza kwa wale walimu ambao watakuwa wanafundisha pale shule za junior high school. Vile vile unaona kuna ile content ama ule mtaala ambao bado tunangojea tuweze kupata mapendekezo zaidi. Lakini nashukuru kwa sababu nimesikia waziri wa elimu amesema kwamba ifikapo mwezi wa Machi ile ripoti itakuwa imepelekwa kwa rais ili tukaweza kupata hasa mwelekeo mzuri. Kumbuka kwa kila mtu umekuwa ni mshike mshike, hatujui tuende mbele turudi nyuma, kwa hivyo tumekuwa katika njia panda, lakini nashukuru sana hata rais wetu William Ruto kwa sababu ya aliweza angalau kupendekeza na kuweka mwanga katika hili jambo. Kwa hivyo kidogo pia nakubaliana na yule mzazi ambaye aliposema wale watoto ni wadogo mno kutangamana na wale wa shule za msingi, na muunga mkono. Maanake unaona hata ule umri wao kidogo kuna ile gap, kuna uwazi mkubwa sana kati yao na wale hawa bado wana mawazo ya kitoto, lakini wakiwa pale kwenye shule za msingi tayari wale walimu wanawaelewa na wataweza kuwaelekeza vizuri sana. Kwa hivyo tukipata ile content nafikiria mambo yatakuwa barabara.
Okay, so sawa.
Asante.
Katika maoni yenu hapa naona wengi wanauliza nitajua vipi ile shule ambayo nimeitwa? Kama alivyosema waziri pale, unatuma arafa kwa 22263 ukiweka index namba yako. Yaani unaandika index namba yako alafu unatuma kwa 222 22263. Bila shaka utajua ile shule ambayo utakuwa umeitwa. Nije kwako mwalimu, kuna hili swala la kaunti waziri amelidokeza hapa, akasema kwamba kuna kaunti nyingine watu ni wengi kuliko yale madarasa ama zile shule ambazo zipo kwa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza. Na pengine hapa ndo tutakuwa tunarudia lile swala la form 1 selection, watu kupata shule ambazo hawakuzichagua. Swala kama hilo mzazi anastahili kulichukulia namna gani?
Yanastahili kukubali manake mojawapo ya umuhimu wa elimu katika taifa letu la Kenya ni kuleta umoja na utangamano. Usiseme tu kwamba kama mwanafunzi amezaliwa Bungoma lazima asome Bungoma. Ukiona kaunti ambayo inaongoza kwa idadi ya wanafunzi ambao walikuwa wamejisajili lakini hakuna nafasi ya kutosha Nairobi hapa hivi, unapata kwamba ni wanafunzi wengi sana ambao walifanya mtihani wao wa darasa la 8, lakini nafasi ambazo zipo ni chache sana, chache sana. Kwa hivyo waziri akasema kwamba wengine wataweza kupelekwa katika kaunti nyingine na hasa zile ambazo za karibu, ama hata ikienda mbali, bora tuwe na usalama na kuna mambo ambayo yatachangia ufanisi wa huyo mtoto. Na pia akasema kwamba kuna baadhi ya, akasema kwamba ni vyema wazazi waweze kuwapeleka wanafunzi katika shule ambazo wameitwa. Ndio wengi huenda wakawapeleka. Na hata kabla waweze kutoa hapa hivi, nina takriban wazazi zaidi ya 50 ambao wanasema mwalimu nisaidie nipate nafasi katika shule fulani. Na iwapo pia huyu mzazi anaona kwamba labda huyu mwanafunzi amepelekwa kwa shule mbali zaidi ama pale ambapo anaona hataweza, manake uwezo wa kila mtu unatofautiana. Waziri amesema kwamba huyo mzazi aende kwa shule ambayo angependa mtoto wake ajiunge na hiyo shule na aweze kuongea na mwalimu mkuu, na iwapo kuna nafasi. Na mara nyingi katika shule za kitaifa ni vigumu sana, manake utapata tuseme kama ni Alliance High School wakiita wanafunzi kama ni 500, ukipata wale ambao watakosa kuja ni labda wawili pekee. Ama shule nyingine tuseme Kenya High, utapata wanafunzi takriban wote wanaenda hapo hivyo. Kwa hivyo waende wazungumze na walimu wakuu na waeleze iwapo kuna nafasi na mwalimu mkuu ameona kwamba alama zinatosha, kuna nafasi ya kutosha, waweze kuwapa hawa wazazi nafasi na wanafunzi wao waweze kusomea hapo hivyo, na itakuwa ni bora zaidi. Na pia kuna kaunti zingine nazo idadi, kuna nafasi kubwa, lakini wanafunzi ambao walifanyia hapo ni wachache. Kwa hivyo akasema kwamba hizo kaunti ambazo wazazi wanafunzi ni wengi sana wataweza kupelekwa Huko hivyo. Na ni vizuri kutembea. Mwanafunzi kama anatoka Bungoma aitwe tuseme Kenyatta Mwatate kule, ataenda kujifunza mambo mengi, ama aende Ribe Boys kule, ama aende Garissa High School, ama mwingine ametoka Garissa ameenda Friends School Kamusinga huko hivyo. Unaona, elimu si mambo na vitabu pekee. Pia unapozunguka katika taifa hili la Kenya unajifunza mengi na unakutana watu wa kutoka makabila mbalimbali, wana mila na desturi tofauti tofauti, na utajifunza mengi sana. Sio kama yule tu ambaye amezaliwa Bungoma, primary, secondary akaenda hapo Bungoma, university akaenda hapo ya Bungoma hapo akafanya kazi hapo hivyo.
Kuna tofauti.
Mwenye ametembea ameenda mbali hujifunza mambo mengi sana ambayo yanamsaidia maishani.
Pengine umjibu huyu, manake tumekuwa tukifuatilia.
Naam.
Nauliza wanafunzi gredi ya 7 wanarudi shule siku gani? Na awe anajitayarisha vipi? Manake wanaonekana
Gredi ya 7 wanarudi shule tarehe 30. Kumbuka hao wengine wanaingia.
mwanzo hata hawarudi, wanaingia shule.
Lakini kuna baadhi ya shule nisoma katika gazeti la Standard leo, ukurasa wa 13. Kuna baadhi ya shule tuseme kule Mwea West Sub County, wakasema kwamba yule mkurugenzi wa elimu alitembea, alafu kuna shule 10 wakasema kwamba hazikuweza kufikisha vile viwango ambavyo vinahitajika. Kwa hivyo akasema kwamba anashauri hao wazazi ama walezi wa watoto, hao watoto watafute shule zingine ambazo ni jirani. Na ukienda katika hizo shule jirani utapata kwamba huenda tuka tatizo la nafasi likajitokeza, na pia walimu wa kuweza kuwafunza hawa watoto. Ingekuwa ni bora kama wangeweza kuambia ni mambo yapi ambayo wanastahili kufanya na kama ni vizuri. Na hii task force ambayo Rais Daktari William Ruto aliweza ilipendekeza kwamba wabunge kupitia hizo pesa za CDF waweze kusaidia, lakini kaona baadhi ya wabunge nao wakasema kwamba hawako tayari kuweza kusaidia, ati wataendelea na miradi ambayo waliweka. Ikiwa rais mwenyewe, na nataka namwomba rais, manake ni mtu ambaye anapenda kazi na hata ameambia mawaziri waweze kuchapa kazi, awamrishe hawa wabunge, kila mbunge ahakikishe kwamba hawa wanafunzi wa grade ya 6 kuna vifaa vya kutosha katika hizo shule, pesa nyingi ziweze kutengewa kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wa grade ya 7 ifikapo tarehe 30 kuna nafasi, kuna maabara, kuna haya madarasa yamejengwa, ama hata kama kuna viwanja wanaweza kupanua, wanaweza kununua viwanja, na hii itasaidia sana. Maanake sasa tukiacha hivyo na shule nyingi utapata hata kufikisha ekari moja ni shida. Hawa wanafunzi wakienda tuseme kama mapumziko, kama mazoezi ya kwatu, unaona wanatangamana tu na hawa watoto wa shule za msingi.
Kweli.
Unaona hapo hivyo.
Na itakuwa wanarudi pale pale.
Lakini wabunge ikiwa watatenga hizo pesa nyingi ziende katika kuhakikisha kwamba kuna mpito mzuri wa kutoka grade ya 6 hadi ya 7, na pia wamejenga hayo madarasa, na pia hata kuweza kuwapa basari, na naona pia hizo shilingi 15,000 kwa kila mwanafunzi wangeongeza kidogo, manake mambo mengi sana yanahitajika kwa hawa wanafunzi. Na alafu serikali iwe inatuma pesa kwa muda ambao unafaa, ili wale wasimamizi wa hizo shule waweze kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo yanahitajika vizuri. Naam.
Mwalimu Hezron, kuna swala ambalo limeibuka la wanafunzi ambao hawakuchagua shule. Waziri pale ametaja kuna wanafunzi kadhaa na ni idadi ambayo ni ya kutosha kwamba hawakuweza kuchagua shule. Tatizo hili huwa linatokea wapi? Na nadhani kabla wanafunzi wafanye mtihani wanakuwa wanapelekwa katika taratibu zinazostahili. Na kuwaje kwamba wengine hawachagui shule ama shule fulani unakuja kukuta wanafunzi kadhaa hawakuweza kuchagua shule ambazo wanataka kwenda?
Haya, asante sana. Naam. Nafikiria vile vile pia nianze kwa kuwapongeza wale wanafunzi ambao wameweza kupata shule katika nafasi katika shule za upili. Hongera. Manake najua hata baadhi ya wanafunzi wangu wako pale. Kwanza niwapongeze sana wanafunzi wa Kinyago Dandora, manake walifanya vizuri sana, wamekuwa wakipata alama 400 kwenda zaidi.
Wa kwanza alipata ngapi?
Alipata alama 401. Na imekuwa ni shule ya kibinafsi ambayo iko katika kitongoji duni sana.
Na ni shule ya umma, ya kibinafsi. Okay.
Kwa hivyo na imekuwa ni mtindo mwaka nenda mwaka rudi.
Sawa sawa.
Nikijibu swali lako, nafikiria baadhi ya wale ambao hawajajaza shule hii tu nitaiweka katika utepetevu wa wale ambao wamesimamia yale mashule. Maanake huwa tunaletewa zile fomu, wanafunzi wanajaza. KNEC huwa wanahakikisha kwamba wametuma ile nominal roll Ili wanafunzi waweze kuangalia kana kwamba yale ambayo waliweza kujaza pale ni hayo. Kwa hivyo kiduchu nitaiweka kuwa ni utepetevu ya baadhi ya wasimamizi wa zile shule. Yeah.
Sawa sawa, nije kwako Bi Mary, pengine wewe kama mzazi ama nyinyi kama wazazi ambao watoto wenu hivi sasa wanakwenda katika shule hizi za sekondari ya msingi, ni yapi ambayo mungetaka yaangaziwe zaidi na serikali kuhakikisha kwamba huko mbele mambo yanakuwa sawa? Maanake tunajua CBC ilipoanza ilikuwa na vikwazo vingi, hapa watu wakilalama, pengine mnaitishwa vitu vingi kwa wakati mfupi, hampatiwi muda wa kutosha kujitayarisha. Wanapoingia katika awamu nyingine, maanake sasa wanakwenda katika serikali, mungependa mambo yawe namna gani, communication iwe namna gani, na utaratibu mzima wa kufanya mambo?
Kama mimi mzazi, ninaomba serikali yetu iweze kutusaidia watoto wetu wanapoenda pale katika ile junior secondary school, waweze kutusaidia kwa shule zetu na vitabu. Watoto wetu wawe na muda wa kutosha wa kusoma. Wakati wanaletewa vitabu pale shuleni, ikuwe ni shule ya private ama shule ya umma, watoto wote wasaidiwe na serikali yetu pamoja, na watoto waweze kupata hizo vitabu, waweze kuendelea na hii masomo. Tena ningeweza kusema kuna hii jambo ambalo vile walianza hii CBC, kama sisi wazazi tuliingia katika changamoto. Tulikuwa ukiwa nyumbani unasikia mtoto amekuja ni jioni anakuambia, "Mam, nimeambiwa kesho niende na kitu fulani." Inaweza kuwa ni ya 100 ama ni ya 150 hivyo. Nawe saa hiyo labda una hiyo 100. Sasa inabidi ung'ang'ane utafute ile 100 mahali utatoa umbaie ile kitu aende asome. So nilikuwa naomba kama inawezekana wakirudi tena shuleni tukue tunaweza kupewa muda wa kutafuta, kama ni kitu wameitishwa tunapewa muda wanaweza kuenda nayo, na tukue tena hatuitishwi vitu mingi hivyo.
Lakini vitu mingi nadhani ni kuweza kutaka kufanikisha masomo ya wale wanafunzi.
Sio kubadilisha, yani tukue tunaweza pewa muda. Tunaambiwa labda kama ni kitu anabaiwa ni kesho kutwa.
Ama nadhani ingekuwa bora, unajua pengine katika muhula huu syllabus inasema watu wasome hivi, kwa hivyo walimu wapange na mapema.
Unakuwa unajiandaa.
Ama hilo haliwezekani mwalimu, mpaka muraukie watu.
Linawezekana, japo katika mitandao ndio ulikuwa unaona wengine wanarushia mawe walimu, lakini si vizuri wazazi ama mtu yote kurushia mwalimu mawe ukisema kwamba hawa sijui wana. Sioni kama kuna shule wazazi hata walimu walikuwa wanaitisha kuku ama hata mwingine akasema ataleta title deeds hapo hivyo. Na
Tusiandike na mate na mzazi yuko hapa, pengine utueleze kabla mwana.
ndio tukasema, tulikuwa tunasema hii mtaala wa umilisi ndio gharama nyingi tuliona inaenda kwa mzazi pale ambapo mzazi anatakana kuhusika kufanikisha elimu ya mtoto. Ingekuwa vyema serikali itenge pesa kama kuna vifaa fulani vio vinanunuliwa shuleni, kama ni kuku inunuliwe shuleni, kuna pesa fulani ambayo imetengwa. Unajua kama hata hii free secondary education hii hakuna pesa za lunch, lakini utaona baadhi ya waheshimiwa watakimbia waseme kwamba mzazi yote asilipe hii, lakini ukienda hiyo vote head ambayo imeweka hiyo pesa, walimu wakuu wameelekezwa pesa fulani wanataka watumie nini. Kwa hivyo ikifika mahali tuseme kama mwalimu mkuu amesema kwamba wazazi tuhakikishe hao wanafunzi wasiende ikifika chamcha walipe kama shilingi 100 ama 200 kwa mwezi, unapata baadhi ya waheshimiwa ama wazazi wanaanza kurushia walimu mawe na kuweza kufanikisha elimu ya huyu mtoto.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, na kwa hivi sasa naarifiwa kwamba twende tuungane na mwanahabari wetu Collins Shitiabai. Shitiabai, kama unanipata pengine utueleze uko wapi kwa sasa na wananchi katika eneo hilo wana maoni gani kuhusiana na yale ambayo waziri ameyatangaza hii leo kuhusiana na wanafunzi kujiunga na shule za sekondari na sekondari msingi.
Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia niko mjini Kitale Mwanahamisi, na hapa wakazi wanakubaliana, kwani wanafuatilia majadiliano yako na wageni wako pale studioni. Wanakubaliana kwamba mtaala wa CBC ni mtaala ambao umeundwa kuweza kufanikisha elimu katika taifa hili la, japo wanataka serikali fadhili mtaala huo sana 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 kwa wale wanafunzi ambao wanajiunga na sekondari ya msingi. Na pia kama ulivyosema Pale studioni singependa kutumia mate na wino upo, niko na mwenyekiti wa wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, changamoto zipi na waziri leo ametangaza kuhusiana na wale ambao wanajiunga na shule za sekondari na sekondari ya msingi? Je, kuna changamoto zozote?
Ya kwanza nataka kushukuru serikali kwa kumpa watoto ama wazazi nafasi na likizo, hasa miezi miwili ambayo imepita. Hii ni kusema kwamba wazazi wamejipanga vya kutosha, na tunataka kushukuru serikali kwa hiyo. Japo kuwa sasa shule zinafunguliwa Jumatatu, na sisi kama wazazi kuna vitu ambavyo tunaona ya kwamba kuna changamoto ambazo zimekuja. Kwanza kabisa katika mtaala mpya huu tunaona ya kwamba junior secondary sasa itakuwa na uniform yake. Hii ni kumaanisha kwamba hii itakuwa ni shule tu kivyake na mambo yake. Kwa hivyo tunataka kuuliza kama wazazi wangetumia the same uniform ile ambayo, kwa sababu mambo ya junior secondary yako domicile kwa primary school, wangetumia same uniform ili kusiwe na nafasi na dirisha na mwanya ya kuweza kutumia nafasi hiyo vibaya. Kwa hivyo wazazi tunasema ya kwamba changamoto ambazo ziko ni kwamba uniform na vile vile karakana hazijakuwa tayari katika shule, laboratories hakuna katika shule za primary, na itakuwa ni vigumu sana kuendesha mtaala huo bila hizo vitu. Tulikuwa tunatarajia kwamba wakati tulitoa mapendekezo yetu kama wazazi, tulikuwa tunatarajia kwamba serikali ingepump pesa nyingi katika mtaala huu mpya wa junior secondary school ili shule zinapofunguliwa tuwe na karakana, tuwe na laboratories na mambo mengine ambayo yanahusiana na mtaala huo.
Wewe ni mwenyekiti wa wazazi. Je, kuna maoni ambayo umepata kutoka kwa wazazi wenzako ambao ungependa kuwasilisha kwa Wizara ya Elimu ili kutiliwa mkazo wakati huu ambapo mtaala huu unapoendelea kuidhinishwa ama kutumika?
Mimi kama mwenyekiti wa chama cha wazazi nimepata mapendekezo kutoka kwa wazazi hasa katika kaunti ya Trans Nzoia. Wazazi wanasema ya kwamba serikali ichukue nafasi ya kuweka pesa nyingi katika mtaala huu mpya wa junior secondary school. Ile pesa ambazo ilikuwa inatolewa kwa primary schools isiwe ya junior secondary schools, kwa sababu junior secondary schools ni mtaala ambao unaanza. Kwa hivyo inahitaji rasilimali nyingi ambazo itawezesha mtaala huu kufanikiwa. Bila hivyo itakuwa ni vigumu sana, na hivyo itafanya wazazi wengi kuingia katika mifuko yao, na hasa tukiangalia mambo ya economy ya nchi hii. Kwa hivyo wazazi hawako tayari. Tunaomba serikali iingilie katikati, itume pesa nyingi sana kuliko zile ambazo imekuwa ikituma katika primary schools.
Asante. Wewe wa mwisho, je, kuna changamoto zozote ambazo zinakabili wale wanaojiunga na sekondari ya msingi?
Naam, changamoto ziko tele. Wakati mwingi, wakati ambapo serikali ama jambo lolote jipya linapokuja, linakuja na changamoto tofauti tofauti. Kama hili kwa mfano, nafikiria kwa sasa katika uchumi wa nchi pesa nyingi sana zitaingia za ununuzi wa uniforms kutoka kwa wazazi, na hizo pesa kabisa zingewekwa kwa pamoja ziweze kufanya shughuli nyingine kama vile kusupport CBC programs ndani ya junior secondary school. Ingekuwa ni kitengo kikubwa sana ili kuweza kusaidia serikali pia kusave pesa zingine za development kwa masuala haya. Nimeona mataifa mengine ambayo yameendelea pia vizuri hawana uniforms na watoto wao wanasoma. Kwa hivyo pesa nyingi sana hapa wazazi wanatumia kwenda kununua uniform is almost half the budget ya watoto wenye wanaenda kutransition ndani ya secondary schools. Kwa hivyo ingekuwa vizuri pia tujaribu kukuwa na mtazamo mzuri. Kama kwa mfano watoto wadogo wanaenda skuli, watoto wamevaa vinyasa na kuna baridi nyingi sana asubuhi, wakati ambapo sisi watu wazima tunashindwa hata kuamka na kwenda kazi. Lakini watoto wadogo sana exposed to the cold kwa sababu ya lazima kuvaa uniform. Kwa hiyo ni mapendekezo yangu ya kwamba serikali na idara nyingine zisizo za kiserikali kama ingeweza kwa jumla ingeweza kufikiria jinsi ya kuweza kuaddress challenge. Baridi ina mambo mengi ambayo yanazoa magonjwa. Kwa hivyo ningependekeza kwamba hii swala la kutetea uniform sana na inagharimu pesa nyingi Tufikirie vizuri, kwa sababu hizo pesa zinaweza ingia katika maendeleo kama vile kujenga infrastructure to support CBC program ya junior secondary. Asante.
Asante. Hayo ni maoni ya wazazi kutoka kaunti ya Trans Nzoia, ambapo umesikia wengi wanasema huenda mzazi katika eneo hili ama katika taifa la Kenya kwa ujumla akakabiliwa na gharama za juu ili kuwezesha mtoto wake aweze kupata elimu katika sekondari ya msingi. Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inatengea fedha za kutosha elimu ya msingi, ndiposa mzazi asiweze kusikia mzigo wa kuwapeleka watoto shuleni. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Shitiabai. Tunapumzika kidogo, tukirejea nitakuwa na kupasha muktasari tu wa yale ambayo tutakuwa tunayatarajia kwenye taarifa zetu kuu Jumatatu ya leo.